Nandi Hills lazima ibadilike. Zaidi ya milioni 2 ni jambo ambalo tutashughulikia so that all of you can be certified.
Wa Koitalel Samoei University, Professor Winston Akala Juma. Taasisi mbalimbali na pia vyuo vikuu mbalimbali. Yule ambaye atakuwa wa kwanza kuzungumza ni tuna Mheshimiwa Richard Bett ambaye anatoka wadi ya Kapchorwa. Isaiah.
Kwa saa hii tuweke mambo msasa, tupike msasa so that to align ourselves with the government. So kwa hayo mengi na machache kutoka Nandi Hills, tunahitaji vijana 15 waandikwe kazi.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana PS. Tupigeni makofi jameni. Moja.
Nataka nishukuru sana Court of Appeal kwa sababu nchi hii haiwezi kuendelea bila sisi without raising revenue. So I want to thank the Court of Appeal for overturning the decision of the High Court suspending the application of the Finance Act. Ya pili, sisi kama wabunge wa Kenya Kwanza tumesema mambo ya handshake hatutakubali, na tumeambia rais, ukisalimiana na Raila Odinga kugawa mamlaka ya Kenya, sisi utajipanga bwana rais, kwa sababu Wakenya wamekataa. The only dialogue we can entertain in this country is a dialogue through the parliamentary process. Sisi kama Kenya Kwanza tulikubaliana tukasema tuko tayari kurekebisha katiba ya Kenya to create the office of the leader of official opposition so that Raila baada ya kwenda maandamano, ile mambo anafanya kwa maandamano akuja aseme at the floor of the house.
Sasa ameendelea namna hiyo, kila siku ako na mjadala mpya, kila siku ako na mjadala mpya. Sasa kama mwezi wa tatu hivi, mwezi wa nne, gharama ya maisha ikaanza kwenda juu, na sio sababu ya shida ya rais, ni ile mambo inaendelea katika dunia yote na ile kiangazi tulikuwa nayo. Sasa akaanza kujishikilia kitu ingine ambayo inaitwa cost of living. Lakini ni vizuri tuwaeleze wananchi wetu vizuri, yule jamaa hana haja na mambo ya cost of living. Yule jamaa ni serikali anajaribu kuchukua kupitia mlango wa nyuma. Mimi nataka niulize watu wa Nandi Hill, si mliamka mapema mkachagua William Ruto agawe serikali nusu, apee ile mzee, ama akae nayo yote? Akae nayo yote. Kama mmesema hivyo, hata mimi nakubaliana nanyi, na tungetaka kuuliza rais wetu, sisi hatutaki mazungumzo, na kama kutakuwa na mazungumzo ya ile inaitwa gharama ya maisha, hiyo haihitaji kuongozwa na rais.
Sisi tuna condemn maandamano, lakini tunaomba Kenya hii yetu watu wakae chini waongee, tutulize hii joto. Lakini katika kuongea huku hatuta encourage president wetu kwenda katika mazungumzo ya kugawana mamlaka, kwa sababu sisi wakati tulikuwa tunatafuta uongozi wa Kenya hii, tukitafutia Mheshimiwa Rais uongozi wa taifa hii, tuliuza sera yetu kama Kenya Kwanza. Wale wengine waliuza sera yao kama Azimio, kwa sababu hawakufaulu. Mimi sidhani kama walianguka kura. Kufaulu hawakufaulu, wangojee time yao inakuja. Sisi tuna encourage rais wetu, ongea na hawa jamaa watulie, watupe muda tuendelee na kazi ambayo Kenya Kwanza kupitia kwa manifesto yake iliahidi Wakenya.